Diamond Platnumz Simba amekuwa ni mwakilishi mzuri sana linapokuja kwenye swala zima la kuiwakilisha Tanzania kimataifa zaidi. And this time around Diamond Platnumz ametajwa kwenye tuzo kubwa za muziki ulimwenguni ambazo zinafahamika kwa jina la MTV EMA. Kwa kirefu tunasema kwamba ni MTV Europe Music Awards 2023 ambazo kwa msimu huu zinaenda kufanyika huko nchini Ufaransa. So Diamond Platnumz ametajwa katika orodha ya wasanii ambao wataiwakilisha Afrika kwenye tuzo hizo, na Diamond Platnumz yupo kwenye kipengele na majanti wengine kutoka barani Afrika. Namba moja yuko pale Asake, lakini pia BurnaBoy, Libianca pia yupo, lakini pia kutoka South Africa anakwenda kwa jina la TylerICU. Ni moja kati ya wasanii ambao wametajwa katika kipengele hiko cha BestAfricanAct, ambapo Diamond Platnumz ameiwakilisha Afrika Mashariki na Kati katika kuhakikisha kwamba muziki unaenda sawa. Of course, hii si mara ya kwanza kwa Diamond Platnumz kushinda tuzo hizi au kuwa nominated kwenye tuzo hizi. Kama unakumbuka vizuri, alisha kuchukua tuzo mbili za MTV EMA, au sio? Lakini kwenye kipengele cha Best African Act hapa alisha kuchukua, lakini pia hata Alikiba amesha kuchukua kipengele hiki cha Best African Act. Bila kusahau Harmonize naye ni mmoja kati ya wasanii ambao walishakuwa nominated katika kipengele hiki cha Best African Act, lakini hakufanikiwa kuchukua. Kwa Tanzania tuzo hizi zipo kwa Diamond Platnumz, lakini pia ipo kwa Alikiba ambaye yeye alivutana na Wizkid kama unakumbuka vizuri. Tuzo alikuwa ametangazwa Wizkid, lakini kiuhalisia kura zilikuwa ni kwa Alikiba, na mwisho wa siku MTV EMA wakaamua kuirudisha tuzo kwa Alikiba baada ya watu kupiga sana kelele kwenye mitandao ya kijamii. So this time around Diamond Platnumz yuko pale na Asake, BurnaBoy, Libianca pamoja na TylerICU. Tunafahamu BurnaBoy ana mwaka mzuri sana, lakini pia Asake ana mwaka mzuri sana. Libianca pamoja na kutokuwa na ngoma nyingi, lakini ngoma yake imeenda sana. TylerICU ni moja kati ya wasanii ambao pia nao wameenda vizuri sana kimataifa. So tusubiri tuone nini ambacho kitaenda kutokea, lakini kikubwa zaidi ni kwamba unaweza ukapiga kura sasa kupitia tovuti ya mtvema.com. Pale utaingia kwenye kipengele cha Best African Act na utapiga kura kwa Diamond Platnumz. Piga kura kadri uwezavyo ili kuirudisha tuzo hii nchini Tanzania. Mimi naitwa Ricky, Instagram, Facebook na Twitter napatikana kama Rick Media TZ. Bye bye.